إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia izalatul ghaflati, kuondoa kughafilika, kuondoa kusahau. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, kullu mu'minin, kila mu'min, kila muislamu, ya'lamu annahu khuliqa liibadati llahi jalla wa ala, anajua ya kwamba ameumbwa kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna hadhihi dunya hiya darul amal, na hakika ya hii dunia ni sehemu ya kuja kufanya amal, ni sehemu ya kuja kufanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Wa anna al-akhirata, na hakika ya akhirah, hiya darul jazai, ndiyo nyumba ya malipo, ndiyo sehemu ya kila kiumbe, kila mwanadamu kwenda kupewa haki yake ya malipo amama Allahi jalla wa ala. Walakin tusibu al-abda ghaflatun an dhalik, lakini huyu mwanadamu amekwenda kupata kughafilika kutokamana na jambo hilo. Amekwenda kughafilika ya kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya ibada. Amekwenda kughafilika ya kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya kufanya matendo mema mbalimbali, matendo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, na kuachana na yale ambayo yanamkasirisha Allah jalla fi ula. Lakini mwanadamu huyo amekwenda kughafilika ya kwamba hii dunia siyo sehemu ya kudumu, ni sehemu ambayo kwamba ataondoka na kwenda mbele ya Allah jalla fi ula kwa ajili ya kwenda kulipwa kwa kile ambacho kwamba amekifanya katika hii dunia.
Kwa nini mwanadamu anakuwa ni mwenye kughafilika kutokamana na lengo ambalo aliloumbiwa na Allah jalla fi ula? Bisababi hubbi dunya wa zinataha. Hii ni kwa sababu ya mwanadamu ameamua kwenda kuipenda dunia na akaamua kwenda kuyapenda mapambo ya dunia. Mapambo ya dunia ni wale wanawake, mapambo ya dunia ni zile pesa au mali ambazo mwanadamu anashughulika nazo kuziendea mbio katika uhai wake katika mgongo wa ardhi. Wa bisababi nafsi la ammarati bisu, na mwanadamu husahau malengo yake kwa sababu ya nafsi ambayo inayoamrisha uovu, inayoamrisha ubaya kwa huyo mwanadamu. Wa bisababi shaitani wa wasawisihi, na kwa sababu ya huyu shaitan na ule wasiwasi ambao kwamba shaitani anautia kwa mwanadamu huyo. Walidha, na kwa ajili hiyo, kana lizaman ala alabdi, imekuwa ni lazima kwa huyu mwanadamu ayuzila alghaflata min qalbihi, aondoe jambo la kughafilika, aondoe jambo la kusahau kutoka kwenye moyo wake. Wadhalika biumurin, na hilo la kuweza kufaulu akaweza kuepukana na kughafilika ni kwa sababu ya haya mambo ambayo kwamba yanayofuata. Wa min ahamiha, na miongoni mwa mambo hayo yale ambayo ni muhimu zaidi kwa huyu mwanadamu atakapokwenda kuwa nayo kutamtoa mahala alipoghafilika na kujisahau na lengo ambalo aliloletewa hapa duniani. Awalan, jambo la kwanza, kathratu tafakkuri fi azamati llahi jalla wa ala. Mwanadamu anatakiwa awe na wingi wa kutafakari ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayatihi, na zile alama za Allah jalla fi ula, kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anastahiki kufanyiwa ibada, wa makhluqatihi, na vile vile avitafakari viumbe vya Allah jalla fi ula, wa sifatihi, na sifa za Allah jalla fi ula. Fa inna ma'rifata Allahi, hakika jambo la kumjua Allah jalla fi ula, dawaul qulubi, hii ndiyo dawa ya nyoyo za wanadamu. Unapokwenda kumfahamu Allah jalla fi ula, unapokwenda kumjua Allah jalla fi ula, hii ni dawa katika nyoyo za wanadamu. Wa shifau nufusi wa rahatuha, na kupona nafsi za wanadamu na kupata utulivu na kupata ile raha. Wa salamatu diyanati wa istiqamatuha, na kupata usalama wa dini yake na kuwa na msimamo katika dini ya Allah. Jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tukiwa nalo litakuwa ni chanzo na sababu ya kuweza kutoka katika kughafilika na Allah jalla fi ula, la kuweza kututoa katika kutokulifahamu lengo letu la kuletwa duniani, ni kufikiria ule ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa utafakari, uangalie ukubwa wa Allah jalla fi ula, na uangalie alama za kuonyesha ya kwamba Allah jalla fi ula yupo, na uangalie viumbe vya Allah jalla fi ula, na uangalie na sifa za Allah jalla fi ula. Hakika jambo hili ndiyo tiba ya nyoyo za wanadamu. Hakika ya jambo hili ndiyo ponyo katika nafsi za wanadamu, lakini pia ni sehemu ya kupata ile furaha Na kusalimika katika dini ya Allah na kuwa na msimamo katika dini ya Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbwaji wa mbingu saba na ardhi saba, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, hizi ni alama ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini ni watu gani wanaolifahamu hilo? Ni wale ambao watakuwa wenye akili, tena akili iliyokuwa salama, ndiyo watafahamu ya kwamba uumbwaji wa mbingu na uumbwaji wa ardhi, hizi ni sehemu ya alama ya Allah jalla fi ula. Lakini vile vile mchana na usiku kule kupishana ni sehemu ya kuonyesha Allah jalla fi ula yupo. Ni nani ambaye kwamba amekaa akatafakari ya kwamba kiumbe ambacho kimeumbwa, ambayo ni hii mbingu tunayoishuhudia na hii ardhi ambayo tunayoishuhudia, ni sehemu ya viumbe vya Allah, ukakaa ukatafakari wakati ule unatembea kwenye mgongo wa ardhi, wakati ule juu yako kuna mbingu ya Allah imekufunika. Ni nani ambaye aliyekaa akatafakari ya kwamba hivi ni viumbe vya Allah? Lakini nani aliyekaa akatafakari akaangalia vile vile huu mchana na ule usiku unapoingia, ya kwamba hii ni alama kwamba yupo ambaye anayevibadilisha na ni alama ya kuonyesha Allah jalla fi ula yupo. Lakini sisi inapokuwa imeingia asubuhi, kila mmoja anakimbilia kutafuta maisha. Wakati wa jioni ukiingia, kila mmoja anakimbilia nyumbani na familia yake. Lakini akai akatafakari, ni nani alomjalia ule mchana akatafuta maisha, na ni nani ambaye kwamba aliyemwekea usiku ikawa ni wakati wa kupumzika. Ukifikiria hivi vitu utafahamu kwamba yupo ambaye anayeviendesha, ambaye ni nani? Allah jalla fi ula. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wale wenye akili iliyosalimika ni wale ambao kwamba wana sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala qiyama, wakiwa wamesimama, wa qu'uda, na wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, na wanamkumbuka Allah wakiwa wameweka mbavu zao kwenye vitanda vyao. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na wanakaa wakitafakari katika uumbwaji wa ardhi na mbingu ya Allah jalla fi ula, wakisema maneno gani? Rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu mlezi, hivi vitu hukuviumba bure bure. Ardhi, mbingu, wenye akili wakikaa wakiyatafakari haya wanasema, Mola wetu mlezi, hivi vitu hujaviumba bure bure. Bila shaka kuna vitu tunatakiwa tuvifanye sisi, kuna malengo ya Allah kutuwekea hii ardhi na kutuwekea mbingu vile vile. Wanasema subhanak, kutakasika ni kwako Allah, faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ambayo kwamba ni ya moto. Hao ni wale watu wenye akili iliyosalimika, wakikaa wanaitafakari mbingu ya Allah, wakikaa wanaitafakari ardhi ya Allah, wakikaa wanatafakari mchana na usiku, wakiwa wanayasema maneno haya, haujaumba vitu hivi kimchezo na bure bure. Hawa ndio watu ambao wacha Mungu wakikaa wanamkumbuka Allah jalla fi ula. Kaangalie suratu Al Imran aya nambari 190 mpaka 191.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tukiwa nalo litatufanya tukumbuke kwa nini tuko hapa duniani, na jambo lenyewe ni kukaa na kuutafakari ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, jambo la pili, watuzalu alghaflatu biqiraati alqur'ani, na kunaondolewa huku kughafilika na kusahau kwa kupitia kuisoma Qur'ani. Fa innahu kitabu tafakkurin wa tadhakkurin, kwani Qur'ani hakika ni kitabu ambacho kinachomfanya mwanadamu aweze kufikiria kwa nini yupo kwenye dunia hii na aweze kukumbuka Allah amemtaka afanye nini ndani ya ulimwengu huu. Wa biayatihi tahya alqulub, na kwa kupitia zile aya za Qur'an, wakati mimi na wewe tunazisoma, ni sehemu ya kuhuisha na kuipa uhai zile nyoyo za wanadamu, watatanabahu, na kuzizindua, kuziamsha ya kwamba haukuja duniani bure bure, una malengo we mwanadamu. Fala taghfulu an dhikri llahi wala tansa. Aya za Mwenyezi Mungu zinanifanya mimi na wewe tusighafilike kumtaja Allah na wala tusimsahau Allah jalla fi ula. Unapokuwa unaisoma ile Qur'an, kuna aya mbalimbali za ukumbusho, kuna aya mbalimbali za kukuonyesha wewe unafanya nini hapa duniani. Lengo lako umeletwa na Allah ni kwa sababu gani? Umeletwa kwa ajili ule, unywe, uvae, ulale, uende chooni kama kiumbe chengine ambacho hakina mpango na Allah? Hapana. Qur'ani inakukumbusha malengo yako ya kuja duniani ni nini. Lakini je, tuna time na kuisoma Qur'an? Lakini je, tuna wakati wa kuisoma Qur'an? Wakati huo hatuna, ila tuna wakati wa kukaa kusoma magazeti mbalimbali, mambo ya siasa, mambo ya dunia, mambo ya kipuuzi. Huwa tunakaa na gazeti, mtu yuko radhi akae na gazeti masaa mawili ili aweze kujua kilichoandikwa ndani ya gazeti lile na alifahamu gazeti limekusudia nini. Lakini kutenga dakika 10, 15 liajli qiraati alquran, kwa ajili ya kuisoma tu Qur'an, hiyo nafasi hana kabisa. Anaona kule duniani anapitwa na mengi kabisa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujaiteremsha Qur'ani kwako upate tabu, upate shida, bali tumeiteremsha Qur'an kwako iwe ni muongozo, iwe ni rahma, iwe ni mawaidha kwako Muhammad. Illa tadhkiratan liman yakhsha, isipokuwa Qur'an ni ukumbusho kwa yule ambaye ni mnyenyekevu, kwa yule ambaye ana sifa ya kumwogopa Allah jalla fi ula. Anapoisoma ile Qur'an anapata muongozo, anapata rehma, anapata mawaidha ndani ya Qur'ani ile anayoisoma. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 2 mpaka aya nambari 3. Hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo mimi na wewe tukilifanya hili jambo itakuwa ni chanzo na sababu kututoa kule tulikoghafilika na kujisahau kwa nini tumeletwa duniani na Allah jalla fi ula, ambalo jambo lenyewe qiraatul Qur'ani, ni kuisoma Qur'ani. Lakini leo maal asafi shadid, Qur'ani inasomwa mtu akiwa kwenye swala.
Kwa sababu hana budi, lazima asome ile Qur'an. Ataisoma ile Qur'ani kwenye zile swala zake tano. Lakini kinyume na hizo swala tano hakuna qiraatul Qur'an, sio katika majumba wala sio katika nyumba za Allah. Qur'ani ndani ya majumba yetu leo imesahauliwa, inapigwa na vumbi, haitosomwa mpaka ifike Ramadhan. Ndiyo msafu ule unapigwa pigwa vumbi na kufutwa futwa, anasema shahrul Qur'an, ndiyo mwezi wa Qur'an. Sasa ndio anaanza kuisoma Qur'an. Lakini Qur'an baada ya kuwa Ramadhani imefika mwisho huwa inahamwa, watu wanaigura Qur'an, wanasahau. Vipi utapata ukumbusho katika nafsi yako na moyo wako, ujue kwa nini umeletwa hapa duniani? Soma Qur'an ujue kwa nini umeletwa hapa duniani wewe na mimi. Thalithan, jambo la tatu, watuzalu alghaflatu anil abdi bitadhakkuri almauti walqabri, na kunaondolewa kughafilika, kusahau, anil abdi, kutokamana na huyu mwanadamu, bitadhakuri almauti walqabri, wakati ule anapokaa akatafakari ya kwamba kuna kifo na vile vile kuna kaburi. Mwanadamu anapokaa akatafakari ya kwamba hapa duniani ni sehemu ya mapito, hapa duniani sitodumu milele. Kama hakukaa milele kipenzi cha Allah, kama hakukaa milele Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Wakati anaambiwa maneno haya Mtume yuko hai, hakika yako wewe Muhammad utakufa na wafuasi wako watakufa. Kama Mtume aliambiwa haya maneno na wakati wake ukafika akaondoka duniani, mimi na wewe tunatakiwa tukae tujitathmini na tutafakari ya kwamba hapa duniani tupo kwenye safari, tunapita, na tulifikirie lile kaburi ambalo kwamba ni baitul wahda, nyumba ambayo utakwenda kukaa peke yako. Baitul dhalam ni nyumba ya giza. Baitul dud ni nyumba ya wadudu mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, hili jambo tukikaa tukilitafakari litatutoa tunapoghafilika, tukumbuke kwa nini tupo katika hii dunia ya Allah. Fa inna man tadhakkara almauta, hakika yule ambaye ana sifa ya kukaa akayakumbuka mauti, hanat alaihi dunya, hii dunia kwake itakuwa dhalili, itakuwa ni nyonge, itakuwa haina thamani kwake yeye. Walam yaghful qalbuhu an ibadati rabbih, na wala moyo wake hautoghafilika na kuifanya ibada ya Mola wake mlezi. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hiyo amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, akthiru dhikra hadimi ladhati, fanyeni wingi umma wangu wa kukumbuka kitu kinachovunja furaha, kitu kinachovunja amani, yani almauta, maana yake yakumbukeni mauti. Lazima tukikaa tukumbuke mauti. Wakati ule una mke wako wampenda, mke wako ambaye ndiyo kila kitu. Mauti hayana huruma ndugu yangu katika imani, hayataki kujua huyu ni nani kwako na ana sehemu gani katika maisha yako.
Allah anapotoa amri, malakul mauti anakuja. Furaha yako, upendo wako, amani yako, utulivu wako, Allah anauondoa katika dunia, ambaye ni mke wako. Una mtoto unayempenda, mtoto ambaye kwamba unayemthamini, ukisema ya kwamba huyu mtoto nina matarajio makubwa, Allah jalla fi ula atakuja amfanye mtu mkubwa, anisaidie mimi na mama yake na ndugu zake na watu waliotuzunguka. Lakini mauti hayana huruma, ikhwatal iman, yanapokuja yanamchukua yule mtoto, kuondoka na yule mtoto ambaye alikuwa mtoto yule ni furaha yako, mtoto yule alikuwa ni amani yako. Mtume anatuambia tufanye wingi kukumbuka kile kinachovunja maisha mazuri. Una mali mbalimbali, una kampuni mbalimbali, mauti hayaangalii mana anta, wewe ni nani. Yanakuchukua mali ulizozitafuta kwa kila aina ya juhudi zako, unaziacha kwenye ulimwengu. Akthiru dhikra hadimi ladhat, kumbukeni, fanyeni wingi wa kukumbuka kitu kinachovunja furaha za watu na kuondoa amani ya watu, yani almaut, maana yake ni kifo. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2307. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3333. Fi hadha alhadith, katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amara an-nabiy bil-ikthari min dhikri al-maut, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya wingi wa kukumbuka mauti, wa adami al-ghaflati anhu, na tujiepushe na kuyasahau na kuyaghafilika haya mauti. Kila mmoja akae awe anayakumbuka yale mauti. Lengo ni nini? Lilistidadi lahu wa lima ba'dahu, ni kwa ajili ya kujiandaa na safari ya mauti na kujiandaa na yale maisha ambayo yatakuwa baada ya kufa mimi na wewe. Wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, yaidhu ashabahu, akiwapa mawaidha masahaba zake, ala shafiri alqabri, akiwa ukingoni pembeni mwa kaburi, wayudhakiruhum bilmauti, na akiwakumbusha kuhusiana na kifo, wama ba'dahu, na kuwakumbusha na yale maisha ambayo yatakuwa baada ya kufa. Lengo ni nini? Liyuzila ghaflata qulubihim, ili aondoe kule kughafilika kwenye nyoyo zao, kwenye nafsi zao. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, amesema Abu Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, kullu mri'in musabbahun fi ahlihi, kila mwanadamu ambaye anaingiliwa na asubuhi akiwa na familia yake, akiwa na mke wake, walmautu adna min shiraki na'lin, anatakiwa ajue mauti yako karibu zaidi na yeye kuliko kanda ya kiatu cha mguu wake. Ukiingiliwa na asubuhi, hata ukiingiliwa na jioni, ukiwa na familia yako, ukiwa na mke wako, mauti hayana huruma, yako karibu na wewe zaidi kuliko kanda za viatu vyako vya miguu. Ni wangapi ambao wameshinda vizuri na familia zao, imefika jioni, kaandaliwa chakula, amekula, ameshiba, amecheka na watoto wake, Amefanya tendo la ndoa na mke wake wakiwa na furaha. Mwanamume huyu analala, lakini inafika alfajiri, mke wake anamuamsha liajli salati subhi au alfajri, anamwambia amka mume wangu, ende ukasali. Anamtingisha, anamsukuma. Mwanamume yule hamuitikii wala hamuangalii, akimpima akiangalia ahemi, akimgusa kwenye moyo haupigi moyo. Mwanamke anaanza kuangusha kilio. Mwanamke ambaye ameachiwa watoto wadogo, watoto ambao wa kuangalia ni mume, awafanyie kila kitu, lakini mauti hayo hayana huruma, hayaangalii ni nani namchukua na huyu ninayemwacha baada ya kuondoka mume wake namwachia uzito wa aina gani. Kaa ukitafakari, kifo kipo karibu zaidi na kila mwanadamu kuliko ilivyokuwa karibu kanda zako za viatu vya miguu yako. Rawahu al-Bukhari, maneno haya akapokea Imamu al-Bukhari. Waqala Luqmanu libnihi, siku moja Luqman mja mwema alimwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, amrun la tadri mata yalqaka, jambo ambalo hujui lini litakupata, jambo ambalo hujui ni siku gani litakutokea. Ista'idda lahu qabla an yafjaaka, jiandae nalo na jambo hilo kabla halijakuja kwa ghafla, kabla halijakushtukizia, ambayo ni nini? Ni mauti. Kijana mwenzangu, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, mauti hayana huruma. Yakitaka kukuondoa yatakuondoa. Kama yana uwezo ya kumuondoa mama usiku amelala, amempaziwa mwanawe ananyonya, mtoto akija akiangaliwa ananyonya ziwa la mama ambaye ashakufa tayari. Mimi na wewe hatuko salama na mauti. Kila tukikaa tukumbukeni mauti insha Allah, kwa sababu hili jambo litatukumbusha kwa nini tuko duniani na tumekuja kwa lengo gani. Kaangalia kitabu kinachoitwa Al-Afiyatu fi Dhikri al-Maut wal Akhirah, utakwenda kuyapata maneno haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, ningependa tuangalie jambo moja. Hutuba yangu insha Allahu taala nitakuja kuikamilisha katika Ijumaa inayofuata. Jambo la mwisho ambalo napenda kulitazama katika siku ya Ijumaa yetu ya leo, ambalo ni katika yale mambo ambayo yatanifanya mimi na wewe tuondoke kwenye kughafilika na kusahau. Watuzalu alghaflatu, na kunaondolewa huku kughafilika, bihudhuri almawaidhi wa majalisi tadhkiri, kuhudhuria sehemu za mawaidha na sehemu za ukumbusho. Tunapokuwa na sifa ya kuhudhuria, maana yake kuenda sehemu ambazo zinatolewa mawaidha na sehemu ambazo zinatolewa ukumbusho, inakuwa ni chanzo na sababu kuzinduka na kutia akili ya kwamba hapa duniani sio salama, duniani tunapita. Fa innaha sababun liriqati alqulubi Wa izalati ghaflatiha, jambo la mawaidha, jambo la kuhudhuria sehemu ya anayetajwa Allah jalla fi ula ni sehemu ambayo itakuwa chanzo na sababu kuufanya moyo wako uweze kuwa laini na utoke katika pale ulipoghafilika na kusahau kwa nini upo kwenye ulimwengu kama huu. Walidha, na kwa ajili hiyo, amara Allahu nabiyahu, Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake bitadhkiri, kuwakumbusha watu, wal mau'izati, na kuwapa mawaidha watu. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad, wadhakir Muhammad, kumbusha, wape mawaidha umma wako. Fa inna dhikra, hakika ya jambo la kukumbusha, hakika jambo la kuwapa umma wako mawaidha, tanfa'u lmuminin, kuna kwenda kuwafaa wale ambao watakuwa ni waumini, wanamuamini Allah jalla fi'ala. Na ndio maana yule mwenye imani mawaidha yanapotolewa macho yake hububujika machozi, kwenye moyo wake huingia ukubwa wa Allah jalla fi'ala, kwa sababu yuko tayari kukipokea na kukumbuka kwa nini yuko kwenye dunia na anatakiwa afanye nini. Kaangalie Suratu Dhariyati aya 55. Wa majalisu tadhkiri, na sehemu ambazo kwamba za kutolewa mawaidha, sehemu ambazo za kutolewa ukumbusho, muyassaratun, siku hizi ni rahisi, siku hizi ni nyepesi, zinapatikana. Liman aradaha, lakini ni kwa nani? Kwa yule ambaye itakuwa yuko tayari kuyasikiliza yale mawaidha, yuko tayari kuenda kwenye vikao vya mawaidha. Fahiya kathiratun wa mutanawi'atun, sehemu hizo ziko nyingi na ziko aina tofauti tofauti. Wa mahfudhatun fil fadai lmukhtalifati, na vile vile zimehifadhiwa katika apu tofauti tofauti. Leo ukiingia kwenye simu YouTube utapata, ukienda kwenye TikTok utapata, kila aina ya apu ya mtandao mawaidha yapo kwa yule ambaye atahitaji hayo mawaidha. Wayastati'u ayu ahadin an yasma'aha matasha, na anaweza kila mwanadamu kuyasikiliza mawaidha hayo wakati wowote anapotaka. Ukiwa kwenye gari una uwezo kuingia YouTube ukaangalia shekhe yoyote, mawaidha ya aina yoyote unayoyataka ukayasikiliza. Wayakhudha hadahu minha, pia ana uwezo wa kudownload yale mawaidha akaweza kuyachukua anayoyataka. Fala udhuran li ahadi, hakuna sababu na udhuru kwa mtu yoyote, illa man qasada ghaflata qalbihi, isipokuwa yule mwanadamu ambaye atakusudia kughafilika moyo wake, wa ilhaa nafsihi, na kuushughulisha na kuishughulisha nafsi yake, bima la yanfauha, katika yale ambayo hayana faida kwake yeye, bal bima yadhuruha, bali atakuwa anaushughulisha moyo wake na nafsi yake katika yale ambayo yenye kumdhuru yeye kwenye mitandao. Min itlaqi albasari fi mushahadati llahwi walmujuni, katika kuyashughulisha macho yake kuangalia mambo ya kipuuzi na ujinga mbalimbali na yale mambo ambayo ni ya ukosefu wa haya. Leo mtoto wa Kiislamu unaweza kumpata amekaa makini na simu, ukaona anaangalia mawaidha, ukaona anaangalia darsa, ukaona anaangalia kitu cha maana, pengine anasoma, kumbe wallah amekaa makini anaangalia ile video yake pale, kumbe ni video ya ngono, anaangalia mambo ya kijinga na ya kipumbavu mbalimbali. Wa hadha alladhi yazidu fi ghaflati al-abd, na hili jambo la kuangalia mambo ya kipuuzi Ndilo linazidisha katika kuughafilisha ule moyo wa mwanadamu, wayufsidu alaihi qalba, na kuuharibu moyo wake moja kwa moja. Wewe unapokaa ukawa unaangalia video za ngono katika YouTube, katika Facebook, katika TikTok, katika zote hizo hapo ambazo zipo kwenye ulimwengu huu, ikiwa unaangalia huu uchafu, unategemea moyo wako unaujaza nini? Unategemea baada ya pale utakwenda kufanya nini, kama sio kumtafuta mwanamke ili ukifanya kile ambacho ulichokiona ndani ya video chafu kama ile? Na ndio maana asilimia kubwa leo, si wasichana si vijana, kwenda kuharibika ni kwa sababu ya hizi simu ambazo zina internet mbalimbali. Watu wanakaa wanaangalia ngono. Yaani yule mtoto ni wa miaka 10, ashakujua wewe baba ulivyo ndani nje, ashakujua wewe mama ulivyo ndani nje, kwa sababu ya kuangalia mwanamke mwingine ambaye alikuwa akifanya uchafu na mwanamume mwingine akifanya uchafu. Na ndio maana ukiangalia leo watoto heshima na adabu hakuna. Utamwambia nini? Qala Abu al-Husaini al-Warraqi, amesema mwanachuoni huyu Abu al-Husaini al-Warraqi, man ghadda basarahu an muharramin, yoyote ambaye ataamua kuyahifadhi macho yake yasiangalie haramu, aurathahu Allahu bidhalika hikmatan, Mwenyezi Mungu atampa kwa kupitia jambo hilo la kujihifadhi na kujiepusha macho yasiangalie haramu. Allah anampa hikma, Allah anampa busara ala lisanihi, katika ulimi wake, yahtadi biha wa yahdi biha ila tariqi mardatihi, hikma ambayo itamuongoza yeye na itawaongoza wale ambao wanaomsikiliza katika kutafuta radhi za nani? Allah jalla fi'ala. Lakini sharti uyahifadhi macho yako yasiangalie kitu cha haramu. Nenda kwenye kitabu Dhammul Hawa Libni al-Jawzi, ukurasa ni 141. Hayo maneno utayapata. Ikhwata al-iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu kuyatilia maanani na kuyachukua na kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwani kuyafanyia kazi yatatutoa mahala tulipoghafilika. Tukumbuke kwa nini tupo kwenye dunia, Allah anataka nini, na kesho akhera tutakwenda kupata nini. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.